Endelea na sehemu ya pili ya matibabu sasa ya tatizo ambalo tuliligundua shambani ambalo ni bacterial canker. Kulikuwa na bacterial infection kwenye baadhi ya miche, na hii ilipelekewa na miche ilikuwa chini, haikufungwa. Hiyo ndio sababu kubwa, uchafu. Kwa hiyo kama tulivyoeleza kwenye video yetu hapo awali kwamba tiba ya kwanza ni usafi wa shamba. Hakikisha maotea, majani ya chini ya mmea yote unayatoa ili kuepusha kuenea kwa ugonjwa. Sio bacterial canker tu, iwe leaf spot, iwe late and early blindness, magonjwa yoyote yale. Kama utashindwa kuzingatia usafi wa nyanya yako utateseka. Kwa hiyo tunazo sumu hapa ambazo tunategemea kuzitumia, na shida hiyo inadhibitiwa na sumu yoyote yenye copper oxychloride ndani yake. Kwa mfano tuna hii Bengold. Hii ni sumu ambayo ndani yake ina copper oxychloride pamoja na cymoxanil pamoja na mancozeb, na viambata vitatu: cymoxanil, mancozeb na copper oxychloride. Kwa hiyo ni bonge la dawa. Kupata hii safi sana, na sio kwa bacterial canker tu, leaf spot, leaf rust, blindness, magonjwa mengi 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 ina deal nayo, mildew ina deal nayo. Kwa hiyo hii ni the best. Lakini ukikosa hii, tafuta sumu yoyote ambayo ina kiambata cha carbendazim ndani yake. Carbendazim. Hapa tuna Polestar ambayo ina carbendazim pamoja na mancozeb, nayo ni nzuri. Kwa hiyo tutatumia hii, imeisha, imebaki kama solo moja, lakini tutaendelea na hii hapa. Hizi ndo sumu ambazo unaweza ukazitumia kudhibiti tatizo hilo. Na jina hili lisikuchanganye, Polestar. Usiteseke na hii. Tafuta ingredient ambayo ni mancozeb na carbendazim. Kwa hiyo yoyote yenye carbendazim ndani yake, haijalishi inaitwaje hapa, hiyo utaitumia. Nitaandalia video nyingine ambayo nitawaelezea kuhusiana na hizi dawa ama hizi sumu. Jina hili na kilichomo ndani vitu viwili tofauti, ili usichanganyikiwe mkulima. Lakini tuna sumu ya wadudu ambayo tutapiga sambamba na hii sumu ya ukungu. Hii ni Punch. Punch ambayo ina 1.8 abamectin. Hii ina abamectin peke yake ndani yake, ambayo sana sana tunatumia kwa ajili ya utitiri, mites. Nyanya pia huwa zinakumbwa na utitiri, kwa hiyo tunaitumia hii in case kama hiyo shida ipo, basi tunasafisha. Sasa twende pamoja, tunaenda kupima na kuanza kuspray. Tunachukua sasa vipimo sasa, na kipimo cha Bengold ni gramu 50. Kwa hiyo mara nyingi vipimo vya gramu hakuna ndugu zangu. Kwa hiyo tunachokifanya, hiki kipimo chako hiki cha sumu chenye ujazo wa mils 50 ndicho unachokijaza namna hii. Kwa utajaza unga wako hivi, utaweka kwenye solo lako. Tutaweka na sumu yetu hii ya wadudu, hii Punch, tunapima mils 16 kwa lita 16 za maji. Kwa hiyo utapima mils zako 16 namna hiyo, utaweka kwenye solo lako. Baada ya hapo utajaza maji, utakoroga vizuri na tayari kwa ku spray.
Baada ya kufanya mchanganyiko wa dawa hizo, shughuli ya upuliziaji inaendelea, na hakikisha unapuliza dawa kwa kutulia, usikimbie. Hakikisha mmea unaloana vizuri juu chini. Kuna wadudu ambao wanajificha nyuma ya majani, lazima wafikiwe na sumu. Kwa hiyo puliza kwa kutulia, na kwa kufanya hivyo utakuwa umefanikiwa kudhibiti tatizo la bacterial canker na maradhi mengine yatokanayo na fangasi, hasa kipindi hiki cha mvua za masika Ambacho nakusisitiza mkulima, zingatia sana kupuliza sumu kwa wakati. Mpaka hapo tunaamini umepata jambo kuhusiana na bacterial canker, lakini na magonjwa ya fungus kwa ujumla wake. Tunaomba tuandikie kwenye comment kama video hii imekuwa msaada kwako, kama kuna kitu umejifunza, kama kuna kitu umeongeza, tunaomba tuone kwenye comment. Lakini kama una swali lolote, unahitaji ufafanuzi zaidi, tuandikie kwenye comment. Tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ama tupigie, tutumie WhatsApp message kwa msaada zaidi. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.